Hii ni Duniani Leo. Katika michezo tunaangazia michuano ya kandanda kuwania kombe la 33 la mataifa ya Afrika nchini Cameroon. Michuano hiyo ambayo imeahirishwa mara mbili kutokana na janga la virusi vya korona inaanza Jumapili hii na timu 24 zitashiriki huku Algeria wakiwa mabingwa watetezi. Sunday Shomari na taarifa kamili.
Naam, wenyeji wa michuano hiyo Cameroon watakuwa na matarajio ya kufika mbali na kufanya vyema mwaka huu, lakini kuna mataifa sita ambayo yanakuja kwenye michuano hiyo yakiwa yamewekwa juu zaidi katika viwango vya ubora vya FIFA duniani. Na juu ya orodha hiyo ni timu ya taifa ya Senegal ikiwa namba 20 ambao wanapigiwa upatu kuchukua kombe hilo. Hali kadhalika timu za Misri, Ivory Coast, Morocco, Nigeria na hao wenyeji. Siku tatu kabla ya kombe la mataifa ya Afrika kuanza, Cameroon ilizindua kampeni mpya ya chanjo dhidi ya COVID-19 ili kuzuia kuenea kwa virusi wakati wa michuano hiyo na kuruhusu mashabiki kuingia viwanjani. Katika mji mkuu wa Yaounde, mashabiki walijaa kwenye vituo vya chanjo kupokea chanjo yao kwa matumaini ya kuhudhuria mechi hizo.
Alors, s'il y a un vaccin qui est mis,
Ikiwa chanjo imetengenezwa, tunapaswa kujaribu kuchanjwa, lakini tunajaribu kuheshimu kile kinachosemwa kuhusu COVID na vikwazo vya kuona mechi katika viwanja wakati wa Kombe la Mataifa ya Afrika. Pia AFCON inafanyika Cameroon, na ninataka kuishi bila kitu kinachonizuia kuhudhuria AFCON.
Shirikisho la soka barani Afrika CAF limekubali kuwa ni mashabiki waliopewa chanjo kamili tu ambao pia wana uthibitisho kukutwa hawana COVID-19 ndio watakaoruhusiwa kuhudhuria michezo ya mashindano hayo kuanzia Jumapili ijayo. Na mtarangi wa mechi ya ufunguzi kati ya Cameroon dhidi ya Burkina Faso unatarajiwa kufanyika Jumapili na fainali ni Februari 6. Ndege ya timu ya taifa ya soka ya Senegal iliwasili Cameroon kwa ajili ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika baada ya wachezaji watatu zaidi na wafanyakazi sita wa timu hiyo kukutwa na virusi vya korona.
On est sur.
Tuko kwenye hatua ya mwisho, tuko tayari na tutajaribu kufurahisha kila mtu.
Senegal ina muda mchache tu kabla mchezo wake wa kwanza mchana hiyo dhidi ya Zimbabwe siku ya Jumatatu. Senegal ikiwa na wachezaji nyota kama vile mshambuliaji wa Liverpool Sadio Mane na kipa wa Chelsea Edouard Mendy ni mojawapo ya timu zilizopewa nafasi kubwa baada ya kushindwa katika fainali ya michuano iliyopita ya kombe la mataifa ya Afrika kule Misri. Mchezaji maarufu wa Gabon na timu ya Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang alipimwa na kukutwa na virusi vya korona alipowasili Cameroon siku ya Alhamisi akiwa na wachezaji wengine wa kikosi cha Gabon kwa ajili ya kombe la mataifa ya Afrika. Kiungo Mario Lemina na kocha msaidizi Anicet Yala pia walikutwa na virusi vya korona kwenye uwanja wa ndege wa Nsimalen huko Yaounde, shirikisho la soka la Gabon lilisema katika taarifa yake. Kikosi hicho kilifanyia vipimo vya majibu ya haraka vya antigen na wale watatu ambao walikutwa na virusi walifanyiwa vipimo zaidi ili kuthibitisha kama wameambukizwa. Ikiwa hakika itathibitishwa kwamba wameambukizwa, mshambuliaji huyo hatari wa Arsenal Aubameyang ni wazi atakosa mechi ya ufunguzi ya Gabon dhidi ya Komoro siku ya Jumatatu, na pia inawezekana akakosa mchezo dhidi ya Ghana Ijumaa ijayo. Gabon itamenyana na Morocco katika mchezo wa mwisho wa kundi lao tarehe 18 Januari 2022. Na kikosi cha Gabon kilikuwa Dubai, Falme za Kiarabu, kwenye kambi ya mazoezi kabla ya michuano hiyo. Ni hayo tu kutoka kona ya michezo, ni mwanaspoti wako Sunday Shomari.